Naam, mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma. Mpendwa mtazamaji wetu, tunakaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata habari zetu kwa siku ya leo. Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na zile zisemazo kuwa administrator wa tarafa la Fizi ametaja kushukuru kwa mashirika ya kiutu ambayo yamekuja kwa msaada kwa raia ambao wamehama makao kuhofia usalama wao, huku akiomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kukarabati barabara ya taifa namba 5. Kalonji Badibanga Sami ni administrator wa tarafa la Fizi, ameonyesha kuwa raia wengi wa nyanja za juu waliokimbia makao yao wapitia maisha magumu.
Hali ya usalama ndani ya tarafani Fizi ni tafadhali kidogo. Mji kubwa wa Bukavu tankia ilikamatiwa tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka tunao kupitia wa M23, usalama ikazorota tena sana ndani ya tarafani Fizi. Kati ya tarafani Fizi kubilima birefu kipande ya Minembwe, pambano makali ziko kila siku kati ya jeshi letu la FARDC yenye kusaidiwa na wazalendo wetu kupikanisha Red Tabara Twirwaneho. Hii mapambano ilituma wa ndugu zetu wengi kupoteza maisha, wa ndugu zetu wengi kukimbia makwabo, kuacha mashamba, kuacha manyumba, kukimbia kwa kuponesha maisha zao. Kati yao tuna watoto, tuna wamama, wengine waja mzito wenye kulala nje na wengi wako mu mafamilia zenye zilibapokea. Hao wote ni wamiaji wa ndani wenye kukimbia mapambano makali kubilima birefu ya tarafani Fizi, kambo ya Minembwe na ngambo ya kijiji ya Urukezi. Tunasema asante sana kwa mashirika zimoja zimoja zinaanza fika ndani tarafani Fizi kuleta msaada ya kusaidia hawa ndugu zetu wenye walikimbia, wenye walipoteza chochote. Tunasema asante sana kwa hizi mashirika zenye zinaanza kufika nyumbani kwetu. Tunasema tena asante sana kwa jeshi letu la FARDC na wazalendo wetu kwa kuona kabisa wako sambamba beka kwa beka kushirikiana na kutumika pamoja ya kufukuza adui wa M23 mwenye iko ndani ya kikundi ya Red Tabara na Twirwaneho wenye wanapenda kuya kuvamia nchi yetu na kuleta vuruko ndani ya tarafani Fizi.
Upande mwingine, namba moja huyo wa tarafa la Fizi amekumbusha serikali ya jimbo na ile ya Kinshasa kufikiria kukarabati barabara ya taifa namba 5, kwani vinyume vingi vyaendelea kutokea kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Tatizo ingine ndani ya tarafani Fizi ni barabara zote kabisa hazitumika tena, barabara zote zinaharibika sana tena sana. Tunaomba kwa government yetu ya Kinshasa kupitia prime minister wetu Mama Judith Suminwa, tunaomba kwa gavana wa jimbo Jean-Jacques Purusi, tunaomba zaidi kwa mheshimiwa rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya kukumbuka tarafani letu Fizi kwa kutengeneza na sisi barabara namba 5 yenye kutoka Kisangani kupita Bukavu na kupitia hapa kwetu ndani ya tarafani Fizi. Hizi barabara namba 5 kwetu sisi ni barabara ya muhimu kwa sababu ni barabara yenye inatuletea magari za kutoka huku na huku za kupeleka biashara kupitia huku kwetu tarafani Fizi, na sisi tunapata biashara ya kutoka huku na huku, lakini barabara namba 5 ndani ya tarafani Fizi ilishabakia mfereji, haiko tena barabara. Hii barabara kwetu sisi ni barabara ya muhimu sana na barabara ya faida kwetu. Leo kupitia hii barabara mu hali yenye iko vitu vya kusaidia wananchi vinapanda bei, sabuni inapanda bei, chumvi inapanda bei, sukari inapanda bei. Tunalalamika sana kwa rais wa nchi kwa kukumbuka tarafani Fizi kutengenezea barabara namba 5. Hii barabara ikishatengenezewa kwetu sisi itakuwa faida kubwa sana, kwa sababu bila barabara namba 5 ndani ya tarafani Fizi, tarafani Fizi ni kukufa. Tarafani Fizi hakuna maendeleo. Tarafani Fizi itabaki kubakia nyuma kwa sababu barabara namba 5 bado haijatengenezewa.
Daima katika eneo la Fizi ni kwamba kamanda wa kundi la wazalendo la FPDC Jemedari Bolingo mtetezi wa pili amesema kuto kujali makubaliano ya huko Doha kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23. Kamanda huyo amesema kuwa Wataendelea kupigania udongo, hasa maeneo yale ambayo yanaendelea kushikiliwa na waasi wa M23. Bolingo mtetezi wa pili anaeleza afuatayo.
Ndio wao wako wanasema mauongo eti wanaenda kwenye mazungumzo wapi wapi, lakini malengo yao wanapenda kuprofite kwa muda ule wa mazungumzo, lakini malengo yao kabisa ni kupenda kunyang'anya nchi. Malengo yao ni kupenda kugawa nchi. Sasa sisi hatutaitika, na popote pale kwenye wanakamata ni lazima tugomboe maeneo zile, ni lazima tugomboe. Wao wanalenga kabisa kwenda wanakamata maeneo, ndio malengo yao kabisa. Ndugu, wanatafuta udongo hii na miti na mitoni yenye mitoni yetu ndio yenye wanalenga kabisa wanyang'anyi. Ndugu yangu, tuna nguvu, tuna nguvu, tuna nguvu na kikosi ipo, na kikosi ipo na nguvu zenyewe tupo nazo kabisa, zenye ametuachia kabisa hayati General Mtetezi, na tutaendelea kabisa kupambana. Ndio, na tuko kwenye mipango, tuko kwenye mipango na najua kabisa Mungu atasaidia polepole kabisa kuyafanya, kwa sababu ni jukumu letu. Raia haikukimbia, wapo kabisa kwenye kijiji. Yenye tunaweza kusema ujumbe kwa raia, wawe imara na tutegemee, kwa sababu adui alale, adui ana malengo na anaendelea na malengo zake. Ni lazima tuimarishe vijana, sisi wote tusimame, tugomboe nchi, tupiganishe adui huyu mwenye anapenda kutunyanyasa, kutunyang'anya nchi.
Kabla hatujajielekeza huko Kindu ambako askari polisi mmoja alimbaka mfungwa wa kike, wacha tuangazie kwanza huko kwenye tarafa la Mwenga. Vitu vingi vya nyumbani vimeripotiwa kuteketea kutokana na moto ambao kujulikana sababu yake tangu siku ya ine ya wiki tunayo. Mashirika ya kiraia eneo hilo yaendelea kutoa pole kwa raia waliopatwa na majanga hayo. Mukamba Milenge Ari ni mkuu kiongozi wa shirika la raia eneo hilo. Hapa anaonesha namna tukio hilo lilivyotokea.
Ni kweli kwamba ndani ya mtaa ya Mwenga, ndani ya muji Ilinda, usiku ya kukuchia tariki 6 hadi tariki 7 saa 5:30 za usiku, nyumba ine zilichukua moto kwa visababu ambavyo bado kujulikana. Nyumba ya Muhanga Maombi ilichukua moto, ambaye alikuwa napangia Bwana Songa. Nyumba ya ndugu Pascal Masamba ikachukua moto. Nyumba ya mwananchi Kilosho Nafire ikachukua moto, na nyumba ya mwananchi Molonda Elizabeth ikachukua moto. Kwa yale ambayo yamepitia ndani ya village hii ya Ilinda, groupement ya Bamunda, ni nyumba ine ambazo zimechukua moto, na kweli vitu vyote viliungua ndani, lakini tuseme aksante kwa Mungu, maana hakuna, ingawaje kwa hali hiyo ilikuwa ngumu zaidi na watu walikuwa wanapumzika ndani, lakini wote wametoka salama. Hakuna habari yoyote ya maafa ya watu ambayo ilijichomoza. Kwa ajili ya hiyo, sisi shirika la raia mtaani Mwenga tumesi na kutoa ombi kwa wale wafadhili ambao wangelipatikana mahali mbalimbali kuweza kusikilia huruma hizi nyumba ambazo hizi jamaa ambazo zimebakia katika heka heka, hali ya heka heka, hawajui la kufanya, maana vitu vyote vimeharibikiwa ndani na vyote vimeteketea kwa moto.
Tuangazie na huko Kindu, mpendwa mtazamaji, na habari zisemazo kuwa askari polisi wawili wamewekwa nguvuni. Mmoja ametuhumiwa kumbaka mfungwa wa kike ndani ya gereza. Tukio hilo limeripotiwa siku ya ine ya wiki tunayo ya tarehe 7 mwezi huu ndani ya kijiji cha Elilo tarafani Kailo. Wilima Patrice ni kiongozi makamu wa shirika la raia eneo hilo, amesema kusikitishwa na kitendo hicho, huku akiomba kwa serikali sheria itende kazi yake kwa askari polisi yao.
Kwenye jela ya huko Elila kulikuwa mwanamke moja mwenyewe balimufunga busiku mwenye banaita Deposta kujina ya Shabani Mufaume, akamuingilia huyo mwanamke na kumubaka, na wakati alienda kumubaka wakubwa wake wakafika na kumukuta kwa hii kitendo, alipasulia huyu dada manguo yote na kumubaka. Na njo maana tunaomba kwa wakuu viongozi wapate kufuatilia hii maneno na kuweza kulinda hii madroit ya wanawake. Kuna kijana moja mwenye wanatoka kumkamata sasa hivi kula polisi anaingia, lakini yeye raia ya pale Elile nasema kama ni mwizi wa zamani sana, kazi yake ni kuiba, na njo hiyo busiku na yeye balimukamata na mbuzi ya watu. Wanasema kama polisi haiko fasi yenyewe, wanaenda kutupa kila mtu, inakuwa sawa vile poubelle. Ndio maana wanasema huyu polisi anaenda kuingia pale ni kutafuta wakati yenye banamkamata mwa hiyo kitendo, na yeye anabrandire ile qualité yake ya bupolisi, na population nasema wakuu viongozi wahusike na hii maneno na kuwatoshea huyu kijana sababu anasumbua sana.
Tutamatishe habari zetu na habari za huko Kalemie ni kwamba wanamgambo wa kundi Fimbo na Fimbo wakiongozwa naye Michel Bitonto watishia kurudi porini kisha wao kujiripoti kwenye jeshi la taifa FARDC kutokana na maisha magumu wanayoyapitia. Kundi hilo limejiunga kwenye jeshi la taifa FARDC mwezi wa 4 mwaka huu na sasa wataja kurudi porini kutokana na vile wanakosa huduma. Mmoja kati yao anaonesha hapa mateso wanayoyapitia.
Tangu tulitoka tunateswa sana. Kitu cha kwanza tunateswa chakula, tunalala nje, baridi tangia le 25 mwezi ene tulitoka, maisha yetu ni mbaya zaidi. Wakati tuliotoka kuna chochote kinachoendelea wala visite hakuna chakula, tuko tunapokezwa ni 10 sacs 15 sacs, na kisha pokea chakula ni mara mbili. Kwa gouverneur mwenyewe tulipata kwa 50 sacs, hapo tulikuwa tunapata ni 10 sacs, 10 sacs mu 1600 personnes inaweza kufanya kazi gani? Magonjwa inatusumbua sana, tunakufa kama vile hatuko Bakongomani, na japokuwa tulitoka kupori kwa ajili ya kuleta usalama. Tunajiuliza ukweli, ujio wetu ni kukwaza serikali au ni kufurahisha serikali? Moja na hiyo hatua inaanza kusumbua, inaanza tupashia mawazo sisi turudie kupori. Tunaona tunakufa sana, tushajihesabia, tushapoteza bandugu wetu munane baisha kufa. Ni vile niko nasema maiti iko nalala pale kwetu kukaya Kasama, baba mzima nalala pale, anaacha bibi na watoto, ili yote kukosa matunzo. Naona serikali inatuachilia basi, wakati tutarudia kupori, serikali isikamate lawama kama hatukutoka kwa usalama, tulikuja kwa ajili ya kuwa kunyanyasa. Hapana, kufuatana serikali imetumaliza, serikali ni mbaya, itusababisha sisi kurudia.
Mpendwa wa mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo hatuna la ziada kwa kutamatisha habari zetu kwa siku ya leo. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwako wewe uliyetutegea sikio mwanzo hadi tamati. Pia usisahau kulike, kukomenti na kushare kwa wengine. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma, tukutanane baadaye panapo majaliwa.